Kitu kinachotrendi sasa katika mitandao ya kijamii, bila shaka tunamzungumzia superstar aliyewahi kuwa Miss Tanzania kwa miaka ya nyuma, Wema Sepetu au AKA Dada wa Taifa, baada ya kuonekana akiwa anadandia kitu cha huba, huku tukiamini kabisa kwamba msanii huyu mkubwa maarufu hawezi kupanda huba hata mara moja. Ndipo sasa tunaona timu Wema Sepenga AKA timu Wema Sepetu wameamua sasa kuweza kufanya jambo. Sizungumzii kiki, pengine hii inaweza kuwa historia ya kweli, lakini tukumbuke pia miaka ya nyuma huko alishawahi kumiliki mandinga kadha wa kadha, na pengine alishawahi kuzawadiwa hata gari Mercedes Benz ya kuchora miaka ya nyuma, wakati yupo karibu na kijana mtanashati kutoka Wasafi Classic, Mheshimiwa Diamond Platnumz. Lakini sasa hii stori ya kukosa gari imeanza kuzungumziwa na msanii mkubwa, baba wa michambo, wanamwita Mheshimiwa Nay wa Mitego, aliyesemekanika kipindi cha nyuma alijaribu kufungua kanisa. Sasa hii inanipa wasiwasi kidogo, lakini pia mashabiki zake au tunasema wambea wamekanusha kata kata kwamba huyu dada wa taifa anataka kupata kiki. Lakini kimtizamo, Wema Sepetu ni dada mmoja mstaarabu sana na amekuwa akijihusisha na vipindi mbalimbali vya kijamii katika TV ya Wasafi, jambo ambalo pia limeweza kuzua mjadala kwamba je, hawa watu wawili walikuwa wana mahusiano? Je, inawezekana kabisa wakarudiana au la hasha? Lakini hata hivyo, ngoja tusubiri sasa baada ya mchache tuone kama na Diamond Platnumz anaweza akaweka vishilingi vyake vingi vinavyomchanganya ili mwisho wa siku aweze kumiliki ndinga yake. Bila shaka anaweza akajitokeza mtu mmoja akampatia ndinga moja kali ili dada wa taifa na yeye aweze kuwa miongoni mwa watu wanaomiliki mandinga, aache kupanda kitu cha huba. Hatusemi kwamba huba ni usafiri unaotumika jijini Dar es Salaam kwa njia ya intaneti. Unampigia mtu na mwisho wa siku anakufuata. Sasa je, hili ni tatizo kupanda huba au ndio kiki tunazozungumzia katika habari ya mjini? Lakini hata hivyo tuzidi kuangalia nini kitakachojiri.